Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tena tumebahatika pakubwa kupata mgeni wetu Sheikh Abdulrahman Said kuja kujitolea katika kuwanasihi vijana wetu. Hino ni neema kubwa sana. Huku siku za nyuma ilikuwa ni one man show tu hapa, ni mtu mmoja tu, pengine ikiwa si mimi ni Omi, lakini alhamdulillah safari hii kila ambaye anaona juhudi yenu vijana anapata hima, anasema I want to contribute to the community, na hili ni jambo kubwa sana. Na kila mkiambiana, kila tukiwa wengi, na tutapata speakers pia kila siku na with different topics. Kwa hivyo hino ni neema kubwa sana, alhamdulillah. Sasa Sheikh Abdulrahman lazima aone msimamo wetu sisi. Pengine mara nyingi wasikia Kibokoni, Old Town, watoto wamfanya hivi, yule anyang'anywa simu, yule ankula mongoka sijui. Basi Kibokoni yote watoto wa saba tu, watoto sita tu. Sasa kujua msimamo wetu sisi, lazima tumpe slogan yetu, aone malengo yetu ni nini, tumedhamiria nini ndani sisi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, time ni ndogo sana, tumpigie slogan yetu na mikono juu sote, tumuoneshe ghaira zetu, aseme mara nyingine mimi nataka kuja Mandhry Motivational Class kuja kuwapa watoto motisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuko tayari eh? Here we are. Here we are. Ready to serve Allah. Ready to serve Allah. Here we are. Here we are. Ready to serve our beloved Prophet. Ready to serve our beloved Prophet. Here we are. Here we are. Ready to serve our parents. Ready to serve our parents. Here we are. Here we are. Ready to make a difference. Ready to make a difference. Here we are. Here we are. Saying no to drugs. Saying no to drugs. Let come what may. Let come what may. It's a do or die. It's a do or die. It's not over. It's not over. Until we win. Until we win. Ya Allah. Ya Allah. Please help us. Please help and guide us. And guide us. Takbir. Takbir. Mambo tayari, mambo tayari, viungo vyote vishapata hisia zote, sasa yuko tayari kuzungumza na sisi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wal hikma wal 'aqla wal 'amala as-salih waj'alhu khalisan liwajhika al-karim. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujumuisha katika nyumba yake ili kuweza kusaidiana katika kujilea malezi bora ambayo yatamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mazungumzo yetu na matendo yetu ya ndani na nje. Kabla sijaanza, mimi kwa majina naitwa Abdulrahman Said. Nimezaliwa Old Town na nikakulia Old Town, specifically Mlango wa Papa, lakini kukote nilicheza na kusoma. Nilipokuwa mdogo nilisoma kwa Mwalimu Taha na my deskmate alikuwa ni Ahmad Kasim, ndugu yake PJ. Although labda sasa tuna miaka zaidi ya 45 hatujaonana, lakini nilisoma naye deksi moja.
Na wengi hapa, na wakati mmoja nilikuwa mtaa huu, alhamdulillahi rabbil alamin, wengi tumesoma nao, wengi tumeishi nao. Tulikuwa na Muhammad Ali al-Mandari Stingo, Allah yarhamu, na kina Sudi Rajabu na nani hapa. Kwa hivyo mimi pia si mgeni sana huku, kwa sababu huku kote nimecheza, tukiogelea, tukivuka upande wa pili. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kwa kuwa man la yashkuru nnas la yashkuru Allah. Kwa hakika ndugu yetu, mzee wetu Babu Ali, Mwenyezi Mungu akampa taufiki kuweza kufanya jambo kama hili ambalo sisi sote tunatakiwa tuwe ni wenye kulitilia nguvu kwa kila uwezo tuliokuwa nao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha, yoyote yule atakayekusaidia katika jambo jema lolote, basi ana sehemu yake. Waman yashfa shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha, na yoyote atakayesaidia katika uovu vile vile akaye akijua kwa kuwa na yeye atapata sehemu yake. Kwa hivyo tumomba Mwenyezi Mungu atutilie taufik, na mzee wetu Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri fi mizan hasanatihi, na amtilie baraka, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie vile vile tuwe mubarakin, kama alivyosema Isa alayhi salam, waj'alani mubarakan aina ma kunt. Tutakiwa sisi Waislamu tuwe ni watu wa baraka. Watu wa baraka ni kokote anapokwenda anakuwa na kheri. Kama mvua ya kheri inaponyesha kokote, inanufaisha alibad walbilad, inanufaisha waja na miji. Kwa hivyo na sisi kama Waislamu twatakiwa tuwe watu wa aina hiyo, lakini hatuwezi kuwa watu wa aina hiyo mpaka tuwe na kitu cha kutoa. Na kutoa si lazima pesa, kutoa ni kutoa chochote. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, na kile tulichowaruzuku wakatoa. Kwa hivyo riziki it is many in many many forms. Asema Al-Imam Malik rahmatullahi alayhi aliandika barua Fudail ibn Iyadh rahmatullahi alayhi kwa wanazuoni wakubwa wakati wake, nao ni Imam Malik. Fudail ibn Iyadh alikuwa ni mwanachuoni na alikuwa ni abid, is a worshipper, na alijulikana kwa jina la Abidul Haramaini, the worshipper of the two sacred mosques, akiabudu ima yuko Makka au yuko Madina. Kwa hivyo aliandika Fudail ibn Iyadh barua mbili kumpelekea mmoja Imam Malik alikuwa Madina rahmatullah ala aljami, na barua nyingine alimpelekea Abdullah ibn al-Mubarak ambaye alikuwa upande wa Khurasan, na Abdullah ibn al-Mubarak akijulikana kwa kuwa kama ni alimul mashriqi wal maghrib, the scholar of the east and the west. Kwa hivyo aliwapelekea hawa barua kwa sababu waliwaona sema kwa kuwa arakum inshaghaltum bi umuri nnas walau tafarraghtum lilibadati lakana aula lakum, nimewaona mmeshughulika na mambo ya watu na mungelikuwa mumespare sometime mukafanya ibada kama alivyokuwa akifanya yeye, asema naona ingelikuwa bora kwenu. Al-Imam Malik rahmatullahi alayhi kujibu barua ile akamwandikia al-Imam Fudail ibn Iyadh, ya Imam, Mwenyezi Mungu amegawanya riziki in many forms. Kuna watu wengine Mwenyezi Mungu aliwapa uhodari wa aina mbalimbali, na namna hii tuliona Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitambua zile talent na skills ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mja, na akijaribu kuzikuza na kuwapa tasks wale masahaba kulingana na ule uwezo waliokuwa nao na zile talents zao. Kwa hivyo hichi ni kitu muhimu sana, na utaona kwa mfano asema Abdullah ibn Abdurrab al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakusanya masahaba wakataka kushauriana kuhusu kuita watu kuswali, tutawaita vipi? Kwa hivyo watu wakatoa shauri mbalimbali, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam yaonekana hazikumpendeza zile rai zilizotoka, sema tukarudi majumbani kwetu usiku ile. Asema nilipolala usiku ule nikaota, nikamwona mtu ameshika pembe. Nikamuuliza, waweza kuniuzia hii pembe? Akamuuliza, wataka kufanya nini? Asema hii tunataka kupuliza ili tuwaite watu kuswali. Asema yule mtu katika ndoto akamwambia, basi sikufundishi kitu kilichokuwa bora kuliko hiki. Akasema bala, kwani? Asema akamfundisha adhan kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alipoamka Abdullah akenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yale aliyoona katika ndoto. Alipokuwa akieleza, Umar naye akatokea radhiallahu ta'ala anhu akasema, ya Rasulullah, na mimi nimeona kama hivi. Alipomaliza Abdullah ibn Abdurrab al-Ansari, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, allimhu li Bilal fa innahu anda sautan mink, mfundishe Bilal, kwa hakika Bilal ana sauti bora kuliko wewe. Kwa hivyo utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua nani atampa kazi gani. Na hiki ni kitu muhimu sana tukiwa vijana, kwa sababu masomo kama haya sisi mengine hatukutambua ila baada ya kupita miaka mingi. Kwa mfano mimi nilifanya engineering. I'm an engineer by profession and I worked in an engineering field for more than 20 years. Lakini baada ya kuendelea na msafara, taban nilipomaliza kusoma engineering hapa nilisafiri na nikaondoka hapa kwa zaidi ya miaka 30, na nilikwenda specifically, nilikuwa Dubai, na kule nilisoma, niliendeleza na masomo, nikafanya degree ya Islamic Studies, nikaenda American University kusoma masomo mingi, na kazini vile vile wakazidi kunisomesha, kwa sababu baadaye nilitoka kwenye engineering nikaingia upande wa management to train in this field. Kwa hivyo leo specifically my interest ni personal development. Personal development, and that's what I do. Msikitini niko Polytechnic, najaribu kuwasaidia wanafunzi wa TUM University with the personal development program ambayo we are taking the best top 5 books in personal development. Na before that we lay a foundation on the personal development with regard to an Islamic perspective, kwa sababu hicho ni kitu muhimu sana. When a foundation ya Kiislamu, so that you have a filter, wajua lipi naweza kuchukua na lipi naweza kuregesha, kwa sababu mambo mengine hayaambatani na yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na asili ya kufanya hivi, alhamdulillah, hii ni tawfiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuona the secular study that sisi ambao twasoma twasomeshwa only cognitive skills, twalea akili peke yake. Na mwanadamu kama mnavyojua, mwanadamu have got 4 bodies: the physical body, the emotional body, the intellectual body or the psychological body, and the spiritual body, which is the most important part of the Muslim. Kwa hivyo hii miili minne yote yataka tuishughulikie so that we bring it to the best of its version. Ikiwa tutataka kuwa more productive, more efficiency, then lazima tujilee kikamili. Lakini tukifuata mfumo huu wa kulea akili peke yake, we have seen tumetoa watu with PhDs and masters, and we have seen the result. The result is we have produced clever devils. I'm sorry to say this, but this is what is going on, okay, with the corruption that we have, okay. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumelea akili peke yake. Even philosophers said, Aristotle said more than 2,000 years ago, he said, if you're educating the mind without educating the heart, is no education at all. Na sisi twajua kama Waislamu, kwa kuwa Qur'ani na Sunna imesisitiza sana masala ya kulea moyo. Hata akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Na ndipo mahali ambapo ndio an-nadharu ilahi, mahali ambapo Mwenyezi Mungu anapotizama. Inna Allaha la yanzuru ila wujuhikum wala ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Mwenyezi Mungu atazama nyoyo zenu na vitendo vyenu, hatizami sura zenu na mili yenu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alhamdulillah katupa taufiki hii. Kwa hivyo moja ambalo ni kufanya ni kujilea wanadamu kamili. Kwa hakika haya ni mambo mengi, pengine ikiwa tutakuja kuwa na nafasi inshallah tuangalie tutaweza vipi kujilea on these all fields, areas of our bodies, ili tuweze kufaulu kama tunavyotakiwa kama Waislamu, kwa sababu twajua kwa kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao sisi tumeamrishwa kuwa that's our role model. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tuna kiigizo kizuri. The best role model we have is Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa shahida shahidun min ahliha, na shahidi akatoka upande wao. Kwa mfano Michael Hart akaandika kitabu The Best 100 Men in History, the most influential people in history, the first 100. Akamweka number 1 Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akasema kwa kuwa najua kwa kuwa the Western will make a lot of fuss about it, lakini nawaambia kwa kuwa msomeni huyu mtu. Yeye Michael Hart tunajua is a historian and a journalist. Akamweka Muhammad number 1 sallallahu alayhi wasallam, na akasema sababu ya hii ni kwa kuwa mimi nilitaka kumweka Isa alayhi salam number 1, but I couldn't. Why? Kwa sababu the 32 categories tulizoweka kwa mtu qualify to take this position, no one fulfills them except Muhammad sallallahu alayhi wasallam. He was seen to be the best husband, the best father, the best teacher, the best guide, the best orator, the best statesman, the best governor, and so on and so forth. Kwa hivyo alhamdulillah, hii kutuonesha kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituletea kiigizo hiki tukifuate ili tuweze kufaulu katika nyanja zote za maisha. Tusifaulu mahali tukafail kwingine. We have seen many people in life, they have succeeded in an area and failed in many other areas. Tuna mfano, kwa mfano, na sisi tuko hapa tujaribu kujiendeleza mbele. Mfano Albert Einstein, a well-known scientist, alifaulu sana katika science, lakini alifeli katika ndoa. Kila mwanamke anayemwoa amkimbia kwa sababu hakuwa na skills za kuweza kuimiliki ile relationship. Kwa hivyo alifaulu kwenye science, lakini akafeli katika ndoa. Leo tuna Bill Gates kwa mfano, nafikiri nyote mwajua kwa sababu Bill Gates is still alive. Kwa vile alivyofaulu, lakini unaona ndoa yake inakwenda vipi. Kwa hivyo sisi tunatakiwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna takririya aliyosema Salman al-Farisi radhiallahu ta'ala anhu, walirabbika alayka haq walizawjika alayka haq walijismika alayka haq fa'ti kulla dhi haqqin haqqa. Mola wako ana haki juu yako, na your spouse has right over you, na mwili wako vile vile una right over you. Fa'ti kulla dhi haqqin haqqa, kwa hivyo kipe kila kitu haki yake. Uislamu is a balanced life. There is no in Islam extremism or monasticism. There is no in Islam extremism or monasticism. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo katika kujaribu kujilea ili tuwe watu bora, ili tuweze sasa kama tunavyosema kwa then we can share with others, ni tufahamu kwa mfano kwa mwanadamu ana the lower self and the higher self. The lower self is from the stomach going below. The higher self is from the heart going up. This is the higher self. Kila ukishughulika Na lower self, basi wewe you become worse than an animal. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. They have hearts but with no understanding. They have eyes but they don't see what is right and what is to be seen. And they have ears, wana masikio lakini hawasikizi yale wanataka kusikizwa na namna ya kusikiza na kusikiza haki ni vipi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema hao ni kama wanyama, but hum adall, they are worse than animals. Na kila tukishughulika na the higher self, then we raise our status to the status of the angels, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Handhala na Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, alipohisi Handhala kwa kuwa amefanya nifaq, kwa kuwa atakuwa msikitini with so much high iman, kisha akifika nyumbani acheze na watoto na wake na nini, asahau yote yale yaliyokuwa msikitini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Handhala, sa'atan fasaa, wakati kwa wakati, kila kitu tunakipa haki yake. We have a balanced life so that we succeed in all spheres of our life. Na hii higher self ni kama tulivyosema, ni kuanzia moyo. Kwa hivyo moyo wataka kufanyiwa kazi. The inner person is more important than the outer person, na yote ni muhimu. Twatakiwa kama tunavyofahamu Uislamu, kwa kuwa Uislamu umetuamrisha na usafi wa kila aina. Hata tukianza sala tuanza na tahara, babu tahara. Kwa hivyo tahara ya kila kitu, tuwe ni watu wasafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijulikana kwa kuwa ni mtu msafi, bali masahaba radhiallahu ta'ala anhum walitambua kwa kuwa hata akipita mahali Mtume au akiwepo, wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapa au alipita hapa kwa sababu ya harufu nzuri aliyokuwa nayo. Hii ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kila akiingia nyumbani kwake baada ya kufanya dhikr, dua ya kuingia katika nyumba na kusalimia ahli yake, akipiga mswaki sallallahu alaihi wasallam. Na twajua katika hadithi zake nyingi, mojawapo akisema asiwaku mardhatun lirrabb matharatun lilfam. Asiwak, brushing teeth, ni matharatun lilfam, ni kutahirisha kwa mdomo, purification of the mouth. Wa mardhatun lirrabb, and it is pleasing to Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo utaona masala ya usafi, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa kuwa man akala thauman au basalan fala yaqrabanna musallana, anayekula thaumu au kitunguu maji, okay, vibichi, basi asije msikitini kwa sababu ya harufu mbaya. Kwa hivyo utaona umuhimu uliosisitizwa kuhusu usafi, na huo peke yake ni usafi wa nje, bali usafi wa ndani Uislamu umetilia nguvu zaidi, na kwa kuwa amali za ndani ni bora zaidi, kwa kuwa waweza kufanya amali nzuri sana za nje, lakini zikaharibiwa zote na kwa sababu ya amali za ndani. Ukafanya jambo jema, lakini ukawa huna ikhlas, una ria, amali yako ikapomoka yote kwa sababu ya nia. Na hii ni kitu muhimu sana yataka tufahamu vile vile, kwa kuwa tunataka kujijenga ndani na nje. Tusishughulike na nje sana tukasahau ndani, bali we have to make priorities. Vile Uislamu, Qur'ani na Sunna ilivyokuja tanguliza priorities, kwa hivyo priorities tuziweke vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake mingi kutufahamisha kwa Uislamu na priorities ni hadithi yake moja akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba au bid'un wa sittuna shu'ba. Wasema ulama al-hadith bid'un wa sittuna shu'ba huwa asah, lakini al-mashhur bid'un wa sab'una shu'ba. The iman has more than 70 branches. A'laha kalimatu la ilaha illa Allah. The highest is the kalima la ilaha illa Allah. Wa adnaha, and the lowest, imatatul adha 'ani at-tariq, Kuondoa uchafu katika njia za watu, kuondoa anything ambacho kitawaudhi watu au kitawaletea udhia watu kwa njia yoyote. Kwa hivyo adnaha, walhayau shu'batun min al-iman, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya vile vile ni branch katika iman. Tukatambua kwa iman kuna priorities. Kwa hivyo tusomeni Qur'ani na Sunna ili tuweze kufahamu what are the priorities, tusije tukageuza ra'san ala al-aqib, upside down, kichwa kikawa chini maguu yakawa juu, kama hivi tunavyoona hali zetu za sasa. Leo umma uko kwenye hali ya kutaka msaada mkubwa sana ili tutoke katika challenges na majanga haya tulioingia, na tulitaraji kwa kuwa msikiti ndio mahali patakuja kutuokoa sisi, lakini unfortunately leo kukaingia watu kwenye misikiti kuja kutugawanya badala ya kutuleta pamoja, ili tuangalie priorities. Kwa hivyo let us keep the priorities right. Mtu wa ndani ni mbora kuliko mtu wa nje, na yote ni muhimu. Usafi wa nje ni muhimu na usafi wa ndani ni muhimu zaidi. Hata utaona katika mafundisho ya Kiislamu, kwa mfano, kwa kuwa ukenda Baitul Miyah au washroom, ukitoka wasoma dua. Dua gani tusoma tukitoka? Ghufranak. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Sisi tutoka kufanya haja, ilikuwaje tukawa tuomba msamaha? Tumefanya kosa gani? Ulama wakawa na aqwali nyingi katika masala haya, lakini kulingana na haya mazungumzo ninayozungumza mimi sasa ni kuwa kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba akatupa with this amazing biological system ya kuweza ku remove the impurities, kwa sababu these impurities zikibakia katika mwili zitatudhuru. Mwenyezi Mungu akatufanyia njia na system ya kuweza kutoa hizi impurities. Na hivyo hivyo ilivyokuwa ya Allah umetupurify physically, biologically, kwa hivyo ya Allah to purify spiritually, tuondolee na madhambi vile vile, kwa sababu ni kitu muhimu sana tukiwa katika maisha yetu, tukianzia asubuhi tukiomba dua ya kuamka, ni kuwa twataka kubakia in a state of purity from morning, tujiepushe na kila aina ya makosa, kila aina ya madhambi, na tujitahidi na kila aina ya wema. Wowote ule wema utakaofanya, never miss an opportunity to do anything good to anyone. Usije ukasema kwa mimi na shida zangu bwana, nitaweza kumsaidia mtu. Wewe tazama yako. Tulifundishwa katika Qur'ani, mojawapo ni Musa alayhi salam. Utaona katika msafara wake ule aliokimbia kwenda akafika Madian, yeye alikuwa na shida zote zile alizokuwa nazo, lakini alipowaona wale watoto wa kike wahitaji msaada, yeye hakufikiria shida zake, aliwasaidia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala has got his own ways of rewarding. Ukaona vipi aliitwa Musa alayhi salam na akapata kazi, akapata shelter, akapata mke na akapata wealth vile vile kwa ule wema alioufanya. Kwa hivyo tusichelewe kufanya wema wowote, na wema wowote utakaofanya utakurudia hapa duniani kabla ya akhira, na uovu wowote utakurudia hapa hapa duniani kabla ya akhira. Wasema kwa kuwa siku moja kulikuwa na mtu ana shamba, yeye na mkewe walikuwa ni watu maskini wakiishi katika shamba, na kazi yao ilikuwa ni kutengeza cheese. Wakitengeza cheese na wakenda wakiuza, karibu kulikuwa kuna duka like a bakala, grocery, wakiuza zile cheese, na zile cheese wakizitengeza kilo moja kilo moja. Kwa hivyo wakawa alhamdulillah ndio waendesha maisha. Siku moja yule bwana mwenye duka akamwita yule mwenye shamba. Akija pale akamwambia, bwana wewe kwa hakika ni mtu watu wa kuheshimu sana, Una respect, unaonekana una adabu, wazungumza na watu vizuri, waingiliana na watu vizuri na kadha, lakini nasikitika kwa kuwa wewe mimi nilikuamini sana, kumbe huna uaminifu. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia kwa sababu leo imetokea kuipima ile cheese unaoileta nikaikuta haifiki kilo moja, it was only 900 grams. Asema nikaona labda it was a mistake, nikipima nyingine 900 grams, kipima nyingine naona 900 grams. Asema nikastaajabu, huyo mtu kumbe anidanganya siku zote. Sisi tukubaliana niletea kilo moja, kumbe niletea 900 grams. Yule bwana akaambia, wallahi nasikitika sana kwa haya yaliyotokea, na wewe wajua hali zetu, kwa kuwa sisi ni watu maskini, hatumiliki pesa za kuweza kununua mizani. Kwa hivyo sisi tuliona maybe the best thing we can do ili kuweza kupima kilo moja, tulinunua kwako mchele wa kilo moja, ndio ule tuutumia kupimia. Ule mchele wa kilo moja ndio tuutumia kupimia. Ndio kama tulivyofundishwa kwa kuwa albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na ubaya uovu hautosahauliwa, isipokuwa ufanye istighfar na tauba. Na ikiwa una haki ya mtu vile vile lazima urudishe. Hata kama mtu ansilimu lazima pia akumbushwe jambo hili. Wewe umekuwa msafi sasa kabisa inshallah kama umezaliwa, lakini kama una haki ya mtu rudisha, kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho kitawazuia watu mashahidi kuingia peponi kwa mtu ana deni la mtu. Na ndio utaona leo kukifa mtu katangazwa kwa kuwa jamaa huyo ana deni, watu fulani wamechukua masuhulia haya. Kwa hivyo adhambu la yunsa wadayanu la yamut. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu hafi abadan, he's in full control. Yeye ndio apeleka kila kitu, na sisi kwake twajisalimisha. Kila kitu apeleka Allah subhanahu wa ta'ala. Wadayanu la yamut, amal ma shita, fanya lile unalotaka, chaguo ni lako. Kama tunavyofundishwa in the secular studies, kwa kuwa in alphabetical order za ABCD kuna B which is birth, ulipozaliwa, na kuna D ni pale utakapokufa. In between kuna nini? Kuna C. C are the choices you make. I'mal ma shi't. Mwenyezi Mungu ashakuwekea kila kitu waziwazi, imma shakiran wa imma kafura. Akuonesha wahadainahu najdain, njia mbili, huku kuko hivi na huku kuko hivi. Kwa hivyo chaguo ni lako. Kwa hivyo lile utakalochagua na ndivyo utakavovuna, vile utakavyopanda ndivyo utakavyovuna. Wala talumanna illa nafsak. Kwa hivyo tukaona kwa kuwa albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut amal ma shi'ta kama tadinu tudan. Kwa hivyo lazima to make good choices, na good choices hatuwezi kutengeneza good choices mpaka turekebishe moyo na akili, iwe our choices. Tutachagua kwa ilmu, tutachagua kwa ucha Mungu, na hii yote yataka kwanza, first and foremost, kujenga katika moyo na akili al-iman wa husnul khuluq. This is the foundation of a Muslim. Hivi ndivyo vitu viwili ambavyo mwanadamu Muislamu atakiwa awe navyo, al-imanu wa husnul khuluq. So in building this personal development ya mtu au tatwiri dhat kama wanavyosema Waarabu, lazima tujenge iman kwanza. Na the elements of building iman ni alhub lillah walhubu fillah wa hubu Allah, na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabla hujapenda kitu na mtu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, kwa sababu hakuna anayetupenda sisi zaidi kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwatupenda sisi zaidi kuliko sisi tunavyojipenda nafsi zetu. Na namna hii tukitambua hivi, tutajua tusalim amri lillahi. Tunapotaka jambo likawa, Twafurahi, na tunapotaka jambo lisiwe twafurahi zaidi, kwa sababu the first one was my choice but the second one is Allah's choice jalla jalalu. Kwa hivyo hicho ni kitu muhimu sana, tujenge iman, na iman za jengo na parameters of iman, kuanzia kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tuoneshe mapenzi yetu, na this is actually a class on its own. It's a process where from the time we wake up mpaka tutalala, how are we building iman? How are we monitoring iman? Imani yetu yapanda ama yateremka? Al-imanu yazidu wa yanqus, kama wanavyosema ulama, imani yazidi na yapungua. Yazidu bitaa wa yanqusu bilmaasiya. Kila ukiwa na taa imani yapanda, kila ukiwa na maasi imani yafifia, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, kalla barrana ala qulubihim makanu yaksibun. Kwa hivyo, lakini kwa ufupi ya kujenga mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ahadithi al-Qudsi aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiinarrate Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tujuavyo, kwa kuwa tuna Quran, tuna alhadith al-Qudsi na kuna hadithi an-Nabawi. Okay, alhadith al-Qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo si Qurani, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio yanarrate. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii al-Qudsi, man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharb wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Kipengee hiki ndio nataka kukizungumza, nayo ni hakuna kitu ambacho kitamleta mja wangu karibu na mimi sana, ambacho kitu nakipenda na kukiridhia kama ile nilichomfaridhishia, what I have made obligatory for him, what Allah subhanahu wa ta'ala has made obligatory, faraid kama arkanu lislam alkhamsa. Hizi ndizo asema Mwenyezi Mungu, hakuna kitu twaweza sisi kujikurubisha kwake Allah jalla jalalu kama kujikurubisha na faraidh. Kwa hivyo hizi zitatupeleka close to Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wama zala abdi yataqarrabu ilayya binnawafil, na hakuacha mja kunikurubia mimi kwa kufanya sunna, kuongeza. Tushamaliza fardhi, tukaongeza na sunna, tukaongeza na sunna, hata uhibba, mpaka akafikia mja wangu kiwango mimi nikampenda. Wewe umeonyesha mapenzi yako mwanzo mpaka ukafika daraja ukapata mapenzi ya Allah jalla jalalu. So that is the way, okay, kulingana na hadithi hii. Vile vile tunajua kwa kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha, kama kweli mwampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, basi tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo huu ni kwa ufupi wa kujenga mapenzi. Kisha tunakuja kwenye elements nyingine nyingi ambazo pia lazima tuzijenge katika nyoyo zetu na akili zetu ili kuweze kujenga iman, nayo ni alhamdu wa shukr. Okay, gratitude. Leo sijui kama you are aware, the Westerners have written more than 360 books on gratitude. Leo watu wote walioko magharibi, walioko wana positions kubwa kubwa, ma CEO na watu walioko entrepreneurs, business people, they are all doing journaling and gratitude exercise the first thing in the morning. Wakiamka tu wafanya nini? In journaling and gratitude exercise, waandika mambo matatu mpaka matano, kitu ambacho utashukuru. Ikiwa wewe waamini Mungu amekupa vitu vitatu mpaka vitano utaviandika, au kama waamini nature, au kama waamini energy, whatever you believe in, that's the exercise wafanya. In fact, one of them is Tony Robbins. Nafikiri mwajua madamu mko kwenye klasi hii, mwamjua who is Tony Robbins. Okay. Ambaye asema yeye akifanya exercise hii asubuhi ahakikisha kwa kuwa ameihisi ndani yake, ambapo haya yote ni mafundisho ya Kiislamu. Sisi tumetangulia kufundishwa mafundisho haya, lakini Maalasaf shadid, yani masikitiko ni kwa kuwa sisi ilivyokuwa si wasomi, hatusomi, hatufanyi bahath, research work, ili tuweza kutambua Uislamu uko wapi, ndio tukaelekea sana kwenda maskuli na tukapuuza sana madrasas. Ni kwa sababu hatukuski wasema kwa kuwa people invest where they value, people invest where they value. Sasa ikiwa sisi hatujui thamani ya Uislamu, hatuwezi kuinvest, na dalili ni tunaoiona, watu wako tayari wataweza kwenda skuli kulipa 60,000 per term, lakini ukimwambia mtoto madrasa ni 2,000, mzazi akuuliza, "Ustadh, mbona ghali?" Eh? Na ukimuuliza mtu yule baba na yule mtoto, "Wewe kwa nini uenda skuli?" Watu wote wajua. Nikiwauliza mwenda skuli kwa nini, kila mtu ajua. Lakini kwa nini mwaja madrasa? Hiyo ndio challenge kubwa iliyoko kubwa. Mtu labda atakwambia nataka thawabu, nataka pepo. Huyo ni hodari sana, huyo ni hodari sana akijibu jawabu kama hizo, eh? Lakini tumesahau kwa kuwa skuli itakufundisha profession ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia kuwa riziki yako itatoka na profession ile. Leo sisi tunasoma engineering, tuko wapi? We left engineering many years ago, okay, after working for more than 20 years in that field. Kwa hivyo riziki atoa Allah subhanahu wa ta'ala, na twataka kwa sababu hizi ilmu zote ni ilmu muhimu, na kama tulivyosema, kila mtu amepewa kitu, atafute kitu gani umepewa, na hicho ujijenge na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu hicho. Umma wetu wahitaji madaktari, twahitaji engineers, twahitaji all the professionals we need. Okay, lakini twajua kwa kuwa all these professionals are fardhu kifaya, isipokuwa dini ni fardhu ain, wajib kwa every single one of us. Lazima asome dini, lazima tujue dini yetu, kwa sababu ikiwa tutaishi bila ya dini, kwa hivyo mukae mukijua kwa kuwa kama wanavyosema ulama, man radhiya an yaisha bighairi dinin faqad jaala alhalaka lahu qarina. Whoever is pleased to live his life without religion, without Islam, then he has made destruction his companion. Ukijua hivyo, kwa sababu huna guidance, huna msaada wowote, you have cut the sila baina yako wewe na Mola wako. Kwa hivyo unakuwa huna uongofu utakaopata, huna msaada utakaopata. Mwenyezi Mungu atakuachia, kama walivyosema tena ulama, ma ghalaba aladuu liannahu qawi, adui hakush. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wakasema wanazuoni, ma ghalaba aladuu liannahu qawi walakin alhafidha a'rad, hakushinda adui kwa sababu ana nguvu, lakini ni kwa sababu the protector alhafidhu a'rad, kwa sababu the protector he turned away, he left you. Na kwa nini the protector Allah subhanahu wa ta'ala akakuacha wewe? Ni kwa sababu wewe mwenyewe ulimwacha. Kwa hivyo ulipomwacha Allah subhanahu wa ta'ala akakuachilia, kwa hivyo kila kitu kikakuattack, shetani akakuattack, nafsi yako al-amara bisui ikakuattack, fitna mbalimbali tunazoziona, we are living in an open society today, okay, ukakuattack. Kwa hivyo ukashindwa. Kwa hivyo hukushindwa kwa kuwa wewe huna nguvu, lakini wewe yule mwenye nguvu ulimwacha Allah jalla jalalu. Ala kul hali, hivi sasa kushadhiniwa na time imekwenda very fast na mazungumzo ni mingi, lakini in short ya kutaka kueleza kwa kuwa the whole idea was to explain to you what is this personal development ambayo tunajaribu kuifuatizia ni kujenga iman. Tukasema the elements of iman, kumpenda Mwenyezi Mungu, hubbullah, alhamdu washukr, aldhikr, alikhlas, alyaqin, atawakkul, alistighfar. Okay, hizi ndio elements, alkhawf warraja, hizi ndio elements ambazo you work on it. Okay, ni vile kama management training tunavyofanya, tupelekwa training na makampuni, tukitoka tukirudi makazini, so that we increase production, we increase efficiency, we become better people. Okay, na namna hii tunataka tukisoma kuwe na application so that we become better people. Hiyo ni moja, that was iman. The second thing that also we built with this foundational ni akhlaq. Okay, Tusema iman wal akhlaq. Twajua kwa kuwa akhlaq is the backbone of Islam. Iman na akhlaq lazima ziwe pamoja. Ukiwa na imani una akhlaq hakuna pepo. Ukiwa na akhlaq una iman hakuna pepo. Kwa hivyo zote they have to go together in parallel. Na tunaona riwayat za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu akhlaq. Akhlaq zimechukua sifa zote njema. Khairukum khairukum linisai wa ana khairukum, sallallahu alaihi wasallam asema, mbora wenu ni yule aliyekuwa mbora kwa hali yake na mimi mbora wenu. Kwa nini? Kwa tabia njema. Aqrabukum minni manzilatan yawma alqiyamati ahsanukum akhlaqa, atakayekuwa karibu na mimi siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni yule mwenye tabia njema. Na athqalu fi mizani alabdi yawm alqiyama, mizani itakayokuwa nzito zaidi, kitu kitakachokuwa na uzito zaidi siku ya Kiyama ni tabia njema. Na riwaya nyingi hata akasema Mtume saa sallam, inna alabda la yablughu darajata saim alqaima bihusni khuluqihi, mja huweza akafikia daraja ya mtu anayefunga kila siku nafila, kufunga fasting na kusimama usiku kuswali, kufikia daraja ya malipo kama hayo kwa sababu ya tabia njema. So tuweza kuona utukufu na daraja ya tabia njema iko kiasi gani, na hadithi nyingi ziko ambazo zaelezea hii, na vile vile tunaona vipi tutajenga hii akhlaqi njema. So that is our personal development. With that comes the last bit of it, ni kuwa when we are training for these two qualities, we are putting an Islamic perspective. The Islamic perspective, kama wanavyosema the Westerners, ni kuwa we should have an Islamic lens or paradigm. Tuona kila kitu kwa miwani ya Kiislamu. We look at everything with an Islamic perspective. Kwa hivyo tunajenga ile Islamic perspective kwa kufahamu vitu kama ibada ni kitu gani, okay, kufahamu ibtilaat, mitihani, kwa sababu mitihani is part and parcel ya maisha yetu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Those are all topics on their own. So hivi vitu vitatu vinakuja pamoja, we make a foundation. Then after that we start to study the books, the Western books, secular management. Most of the time we start with the Seven Habits of Highly Effective People, yeah, Stephen Franklin Covey. And this is one of the best books as far as the secular studies is concerned. For the last 150 years, this wasema Covey collected all these personal development programs for the last 200 years, and then he came up with this masterpiece. Okay, so this is one of the books ambazo twasomesha, and apart from kusomesha hivyo vitabu na kujaribu kutengeza ile personal development, I also help the university students with performance in their college studies. Okay, so the things is ambao kwa hakika hakuna hapa programs kama hizi. Kwa hivyo we are trying to help them on how to learn. Sisi tunaingia nursery mpaka tuko na university yote hayo, no one taught us how to learn. So how to learn is a strategy, and we need to learn we need to know how to learn. Tufundishwe kusoma ni vipi, kujielimisha ni vipi, how to learn, how to study smartly, how to prepare for exams, how to read fast. Fast reading is a strategy. Nafikiri sisi katika hapa leo utamuuliza mtu what is your reading speed, no one knows. Okay, so your present reading speed, if it is 200 words per minute, we can raise that by another 300%. So at least you can read 600 words per minute. These are strategies that people learn to enhance their fast reading skills and also the power of retention. So wasoma fast, in the end of the book ukumbuke unsoma nini. The power of retention, the power of upgrading your memory power, and so on and so forth. So these are the things that we are trying to do to help the university students there, and most probably inshallah biidhnillah, Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, lengo ni Kufikia all the universities in the island, and then we use the university students in this island biidhnillah inshallah kuwasaidia ndugu zao walioko secondary na wao kuwasaidia ndugu zao walioko haya primary. We ask Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq wa sadad. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakum Allahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nachukua nafasi hii kumshukuru Sheikh Abdulrahman Said kwa mambo makubwa na manufaa makubwa ambayo ametuachia leo hapa. Kwa hivyo sisi hatuna la kumjazi yeye isipokuwa kumwombea Mungu katika kazi ambayo anaifanya. Mwenyezi Mungu ampe afya insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu kila mazito yake ayafanye mepesi, kila la mbali lake amletee karibu, kila mafundo amfungulie. Insha Allah atupe sisi alokuja nayo hapa fahma nabiyin wa hifdha almursalin wa ilhama almalaikata almugharrabin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mambo mengi ameyazungumza na yote yanahusiana na nyinyi vijana. Katika kudondoa moja tu, amesisitiza sana katika lile ambalo wewe wafuatilia, basi mtangulize Mungu mwanzo. Akaeleza wasomi wanafika mbinguni, lakini ile spiritual life yake, spiritual heart imekufa. Unakuta in the drain, yote alosoma hayana maana. Lolote baya yuko tayari kulifanya yeye, na lolote zuri yuko tayari kuliwata, kwa sababu ule moyo ambao utampa yeye direction, ule moyo hakutibu yeye, akaona yeye ni ulimwengu tu. Akishakuwa amemiliki dunia yake, basi haya mengine yote hayana maana. Unakuta so many cases ametangulia watu billionaires katika dunia, hakuna mtu kama yeye. Nyumbani yake haina maana kabisa, hajui kuishi na family. Bill Gates amemtaja hapa, na wengine na wengine, kwa sababu moyo wake, ala bidhikrillahi tatmainul qulubu. Huyu moyo hakuna kitu utautibu katika spichi yake yote ni kuutibu huno moyo. Kama moyo hukutibu, basi utakachokuwa nacho chochote wewe in the drain. Unasikia mtu ana kila kitu ndani ya dunia hii, you are end up kucommit suicide. Wajiuliza wewe, shida ana shida gani huyu? Hakuna kitu katika dunia yeye hana. Na sikwambii kitu katika dunia, yeye amemiliki dunia yote, amemiliki yeye. Si ma property, si mameli, si mtu anaenda up anajitia kamba ndani ya shingo yake, anakwenda kafiri mbele ya Mwenyezi Mungu. Unajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu ukiwa hutaunorish huno moyo, hino consciousness wewe hutaipa chakula chake, basi wewe utakachokuwa chochote umekisoma wewe utaona hakina natija na wewe kabisa. Mzazi wako alosumbuka na wewe, alokusomesha wewe, wewe baada ya kufikiria mahali fulani, kwa sababu hakuna Mungu ndani yako, unaanza mtu wa kwanza kumdharau, unamdharau mzazi wako. Nishaona vijana, mtu anamwambia babake, wewe unsoma umfika wapi ukanshinda mimi kwa kisomo? Ambapo mzazi alitukua juhudi akasema, mimi sikusoma, mtaka mtoto wangu mimi afikirie mahali ambapo mimi sikuweza kufika. Sasa kwa sababu kukosa imani, dini ukaiweka kando, ukaona wewe shika upande mmoja tu, matokeo yake wewe yote utakayokuwa umesoma hayampi natija mtu yoyote. Live alone yourself. Hakuna mtu atanufaika kwako kama wewe umeshikilia ukashika dunia yako peke yako peke yake. Kwa hivyo Tumshukuru sisi Sheikh Abdulrahman, nafasi yako uliotukua, mwito wangu mimi nilokuita wewe, basi hukuwa na pingamizi yoyote, ukaja ukatuunga hapa, na hii insha Allah iwe katika hasanati zako. Tumepata faida mingi, mimi nimepata visa hapa ambapo vitanisaidia mimi katika klasi zangu hizi ambazo mimi sisi tuko nazo. Visa hivi vinasaidia, vinakufanya unakuwa na material ukisikiza watu kama hawa, ukiwa utatuza makini. Kwa hivyo sina la zaidi hivi sasa kuelezea. Wiki ijayo Mungu akipenda, speakers hapa tutakuwa na vijana na watoto ambao wale ambao wameinukia kwa hino class. Tukianza na Omi the Kids, atakuwa yeye, atakuwa Bilali hapa, atakuwa Jamali huyu yuko na mimi hapa karibu, atakuwa nani Mumtaz, aitwa nani sasa hivi? Nani? Saadi atakuwa naye hapa, na mwingine nani? Na Muidini pia atakuwa naye hapa. Kwa hivyo wiki ijayo inshallah tuwe kwa wingi, ndio itakuwa klasi twafunga, na insha Allah tukifunga klasi huwa tuna tabaruku Mungu akipenda, na wale ambao waliojitolea kwa hiyo tabaruku, Mungu insha Allah atawafungulia mafundo yao, kila mazito yao Mungu awaondoshee. Na nyinyi vijana insha Allah Mungu awajalie, awape fahamu ya kujua magumu, awaondolee kila mazito ndani ya fikra zenu, awape uongozi mwe mwajua haki muifuate, na ajue mujue batili muiwache. Kwa hivyo inshallah taala, shukrani kwa nyinyi pia nyinyi kuiunga klasi hii leo. Tunaona muma invite watu tofauti tofauti sababu ya motisha yenu nyinyi. Kwa hivyo tusiwate jambo kama hili, kama anavyozungumza Omi kila siku, tujae msikiti mpaka mwisho kule. Kila ukiwa na mwenzako wewe unamwita katika jambo la kheri kama hili, umepata thawabu, umekaa itikafu, umesikiza wema, umekuwa akili yako inapanuka, awareness inakuwa kubwa. Haya ndio mambo ambayo sisi tunataka insha Allah taala. Tuampa Sheikh Muhsin atutilie fatiha insha Allah. Tuonane wiki ijayo Mungu akipenda insha Allah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.